Baada ya kuona kwamba kuna dhuluma nyingi sana haswa kwa mtoto wa kike na mtoto wa kike anaishi na ulemavu na mwanamke na mwanamke anaishi na ulemavu, ndio sababu nilijitweka jambo hili.
Amekuwa mstari wa mbele kuhamasisha jamii, haswa wanawake walemavu, kuhusiana na mambo muhimu yanayowaathiri, yakiwemo masuala ya unyanyasaji wa kijinsia na ujasiriamali. Katika kipindi hiki cha janga la virusi vya korona, mama huyu amekuja na suluhisho hili la kutengeneza barakoa maalum za walemavu na vitu tofauti vitakavyowasaidia watu wenye kuishi na ulemavu.
Tukaweza kutengeneza barakoa aina hii ili wenzetu waweze kuwa na mawasiliano ambayo ni sahihi na ni thabiti na waweze kuparticipate kwa mambo yote ile, hata yale maswala ambayo ni maswala ya kiafya kuhusu janga la corona. Tukaleta sodo ambao pia ni reusable, unaweza weka hapa na ukafunga hapa ili isifanye movement. Kwa hivyo inakuwa imeshikika mpaka haiwezi kumtatiza yule mlemavu kwa wakati ambapo amefika wakati wake wa kuingia kwenye damu yake ya mwezi.
Ni Hamisa Zaja, mwanamke anayeishi na ulemavu kutoka Mombasa, pwani ya Kenya.
Jina langu naitwa nani? Mimi mama.
Mtetezi huyu wa haki za binadamu anapambana kumaliza ubaguzi nchini Kenya na kwingineko.
Mtu akizaliwa na ulemavu anaambiwa kwenye jamii zetu haswa za Kimijikenda, unasikia mukoteye mwana, yaani yule mtoto agongwe kap afe kwa sababu ni mlemavu. Sasa hizi ni dhuluma, manake kila mtu ana haki ya kuishi kama watu wengine.
Juhudi hizi zinatokana na maisha ya mwanaharakati huyu, bingwa wa amani na kiongozi wa jamii, kwani haikuwa rahisi kila wakati.
Haikuwa kawaida ya watu kuona kwamba mimi naendelea, nimemaliza kusoma, nimefanya mpaka nikifanya harusi pia watu wanauliza, leo harusi ya nani? Hamisa yupi?
Mama Hamisa ameshika sana wanawake kwa pamoja, vijana pia hapa mtaani ambao walikuwa wako kwenye madawa kulevya, mpaka sasa hivi wengine wako sawa. Hii kuna miradi ilifunguliwa wameyafanya.
Hamu yake ya kuwawezesha walemavu ilitokana na madhila mengi aliyopitia kama mwanamke mlemavu katika jaribio la kuishi maisha ya kawaida. Safari yake ilianza alipojiunga na chama cha walemavu katika mkoa wa Pwani.
Nilizaliwa kama kawaida. Ilipofika kwamba miezi 9 nikashikwa na homa. Homa ambayo ilikuja na measles, ukambi. Kwa hivyo mamangu kama kawaida akanikimbiza hospitali, nikawahi kudungwa shindano. Nikirudishwa nyumbani, mguu siku ya pili ukakataa kabisa, mmoja ukakataa. Kwa hivyo nikawa nimeshikwa na poliomyelitis ambayo iliniletea kupooza mguu wangu mmoja.
Kuna watoto watano ndani ya nyumba, sina bwana, nilikorofishana naye, kachwa watoto. Basi kusema neno la ukweli, mpaka imefikia mahali hata nikiwa nina shughuli mahali popote, na mimi naonekana kama mwanadamu juu ya huyo mama.